Again, mimi sports lady wako nambari 5 mgongoni Jane Moses, karibu ni kujuze kile ambacho kimenifikia mezani siku ya leo. Of course kwa hisani ya gazeti letu ambalo linazalishwa ndani ya Global Publishers, hapa nalizungumzia Sport Extra, nalo limeandika hivi: beki mwenye nafasi kubwa ya kupewa unahodha wa Yanga msimu ujao Kelvin Yondani amekiri kwamba kikosi hicho kimesheheni. Mchezaji huyo wa zamani wa Simba alisema ana uhakika kwamba timu hiyo itacheza soka la kueleweka sasa kutokana na kusajili mafundi wanaojua. Lakini amekiri kwamba kwenye nafasi yake kuna ushindani mkubwa kutokana na idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa, lakini hajawahi kufeli wala kuhofia ushindani. Amekwenda mbali zaidi kutoa mfano timu ya taifa ambao huitwa na wachezaji wengi na baadaye yeye kupenya katika kikosi cha kwanza kiulaini kutokana na vigezo vya makocha. Yondani ambaye atapambana na mastaa kama ALLY Mtoni Sonso aliyetokea Lipuli, Mrundi Mustafa Suleiman aliyetokea APR ya Rwanda, Mgana LAMINE MORO na Andrew Vincent Dante. Akizungumza na Sport Extra, Yondani alisema kwake yeye hana shaka na suala la kukosa namba ndani ya kikosi hicho, kwani uwepo wake tu Yanga unatosha sana kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri, iwe kwa mawazo au kwa kucheza. Katika maisha yangu ya soka sio mara ya kwanza leo kukutana na mabeki wengi wazuri, hata ndani ya timu ya taifa huwa wanaitwa mabeki zaidi ya watano au sita wa katikati, lakini mwisho wa siku wanaotakiwa kuanza huwa ni wawili katikati na wawili pembeni, alisema Yondani ambaye ana mjengo Kigamboni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Jambo kubwa kwangu ni kuhakikisha nafanya mazoezi bila kuwa nini kitatokea, kwani niko tayari kuisaidia Yanga kwa namna yoyote ile. Kocha yeye ndio anayeweza kuamua yupi aanze na yupi asubirie, lakini mwisho wa siku kila uwepo wa mchezaji kati yetu una umuhimu wake, alisema Yondani ambaye ni beki tegemeo wa Taifa Stars. Mtazamaji wa Global TV, kumbuke kwamba ligi inatarajiwa kuanza Agosti 23, 2019. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 5 mgongoni Jane Moses. Kwa habari mbalimbali usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.